Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nimekuja na limbwata pambe kabisa. Limbwata hili linahusu namna ya kuweza kusafisha nyota yako na kufanya kuwa na mvuto, yani ukikaa sehemu hata usikose mtu kukulipia hizo bili zako. Pia nitakuelekeza namna ya kutumia limbwata hili hili kwa ajili ya kuondoa mikosi iliyokuwa nayo au kitu chochote ambacho kiko katika mwili wako. Tutumie vitu vyako vya asili ambavyo vinapatikana katika jiko lako ili kuweza kuondoa vitu vyote hivyo ambavyo uko navyo. Pia katika limbwata hili tunatakiwa pia tupate pesa. Unajua hilo? Kwa hiyo basi nitakuelekeza namna ya kufanya limbwata hili kwa ajili ya kupata pesa. Huyo uliokuwa naye ili akupe pesa. Wale ambao wako na watu wa bahiri, watu ambao hawahitaji kutoa pesa, tumia limbwata hili ili kumfanya huyo aliyokuwa naye akupe pesa yoyote ile ambayo unahitaji. Je, unajua unafanyaje? Kama utakuwa haujasubscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora, kwanza naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo tunakuwa tumeona hapa tuko na vifaa hivi hapa. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na sukari ya brown, au pia unaweza ukatumia sukari yoyote nyeupe ambayo uko nayo, ila kwa mimi nina sukari ya brown, kwa hiyo nitatumia hii nilokuwa nayo. Baada ya hapa nahitajika tuwe na unga wa mchele, yani ule mchele wako unausaga unapata unga wake, na huu ndio unga wa mchele ambao tuko nao. Baada ya kumaliza hapo sasa, tunahitajika tuwe na vipande vya ndimu. Unaweza ukakata ndimu yako au pia unaweza ukatumia limao. Ni kitu chochote kile ambacho uko nacho unaweza ukakitumia katika njia yetu hii rahisi ambayo inapatikana jikoni mwako. Pia unahitajika kuwa na maji ya rose water. Maji haya yanapatikana katika maduka yoyote yale ya asili. Ukienda kuuliza maji ya rose water unapata. Ni mazuri sana hata kwa ngozi. Pia tunahitajika tuwe na asali ya asili kabisa. Hakikisha asali yako haijachakuchuliwa. Pia asali yako iwe nzuri. Kwa hivyo basi, hivi ndivyo vifaa ambavyo tutakavyovitumia leo kwa ajili ya kufanya wewe kuwa na mvuto, kwa ajili ya kufanya huyo aliyokuwa naye akuone kama malkia, pia kwa ajili ya wewe kupata pesa kwa wale ambao wako na wapenzi wa bahari. Fanya njia hii, inaweza kukusaidia huyo uliokuwa naye akakupa pesa kama alivyoweza kukupa kipindi mnaanza kukutana. Je, utajua jinsi gani ambavyo unatakiwa kufanya? Pia njia hii inatumika katika biashara, wale ambao wako na kazi sehemu fulani, ukitaka kuleta mvuto, watu wakufurahie, watu wakuchekee, pia njia hii unaweza ukatumia pia. Je, unajua unatengenezaje njia hii? Njia hii unaipikaje ili kuweza kupata njia ambayo iko salama na asili katika mwili wako? Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Tafuta sufuria yoyote ambayo uko nayo. Unaweza ukatafuta sufuria ambayo iko safi na salama. Hakikisha sufuria yako hiyo haina weusi wowote ule, yaani sufuria yako iwe nyeupe kabisa yani. Baada ya kumaliza kupata sufuria yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa tutafuta vitu vingine. Baada ya kuwa unataka kwanza, utaanza kutoa anuksi, au kuna wale ambao wako na negative energy katika mili yao, unakuta tu wanachukiwa bila sababu za msingi. Kwa hiyo yeye anachotakiwa kufanya ni kuanza kuchukua maji yake pamoja na vile vipande vyake vya ndimu, na baada ya kumaliza hapo atachukua kipande chake kimoja tu cha ndimu yake. Mimi kama hiki, hata kama ukichukua kidogo zaidi, weka katika maji yako. Na baada ya kumaliza kuweka katika maji yako hayo, sasa maji yako hayo utaacha kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 10 ili kusudi maji yako hayo yaweze kuobserve ile ndimu. Na baada ya hapo utumie maji haya kwa ajili ya kwenda kuoga katika mwili wako. Hivyo basi unaweza ukaoga yakiwa ya uvuguvugu ili kufanya two in one, yani unapiga jiwe moja katika ndege wawili. Kwa hiyo unafanya ngozi yako ina glow, unakuwa unapendeza, na pia unaondoa mikosi yote na nuksi zote ambazo uko nazo. Kwa hiyo utaoga taratibu kabisa, hakikisha unaanza katika uso na usianze katika kichwa chako guys. Na baada ya kumaliza kuoga maji yako hayo, hakikisha unaoga kipindi cha yani cha jioni ile ndio utaoga maji yako hayo, na ni mara moja tu peke yake. Baada ya kumaliza hapo, utaingia katika step ya pili Ambayo hiyo step ya pili itakufanya wewe kuweza kuwa na mvuto wa hali ya juu jamani, mvuto katika biashara, katika mapenzi, mvuto kwa huyo uliokuwa naye akupende sana, akufikirie, mvuto hata ukikaa sehemu ulipiwe hata bili ya maji ndugu yangu, hata ukiomba hela ya vocha utumiwe saa hiyo hiyo. Basi nakwambia utatumia njia hii. Chukua rose water yako, chupa nzima ya hiyo rose water, imimine katika maji yako ambayo maji hayo yako katika sufuria. Hakikisha katika maji hayo sio maji ambayo uliyatengeneza kwa kutumia ndimu, ni maji mapya jamani. Mimi kwangu sijaweka mapya kwa sababu tu nataka nikuelekeze. Maji mapya. Utaweka rose water yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, nimeshaweka rose water yangu. Nitasubiri kwa muda dakika 5 mpaka dakika 10 rose water yangu iweze kujichanganya yenyewe katika maji haya. Na kama itakuwa imeshajiridhisha na mimi nimeridhia kama maji haya yameshachanganyika vizuri na rose water. Kinachofuatia sasa baada ya kumaliza hapo, utaweza kuchukua asali yako. Kwa wewe ambaye uko na asali, utachukua asali yako. Na wewe ambaye hauko na asali, tafadhali inabidi utafute. Utachukua asali yako hiyo na utaweka vitone kadhaa vya asali yako hiyo. Sio lazima uweke nyingi. Tuikadirie kwa kupima, utaweza kuweka kijiko kidogo kile cha chai cha asali yako. Na utaiacha kwa muda dakika 5 mpaka dakika 10. Utaangalia je, asali yako imeweza kujichanganya yenyewe pasipo kuichanganya katika maji yako. Ukiona asali yako bado iko chini imekaa kwa kutulia, haina hata wasiwasi wowote, unaweza sasa ukaanza kutafuta kijiko au kifaa chochote ambacho wewe uko nacho ambacho kitakuwa ni kina urahisi kwako kwa ajili tu ya wewe kuweza kufanya ile asali yako iweze kuondoka, yani utayakoroga yale maji. Kwa hiyo ukiwa unakoroga yale maji, unahakikisha ile asali yako imechanganyika vizuri kabisa katika maji yako hayo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nakoroga maji yangu haya. Nadhani utakuwa unaona. Baada ya hapo sasa, maji yako yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumia. Maji haya ni kwa ajili ya kupata mvuto wa hali ya juu, nyota yako ing'ae, kila utakapopita uonekane wewe tu. Yaani mambo yako yawe bulbul, yani yawe mazuri kwa kutumia maji haya. Kwa hiyo utaoga taratibu kabisa maji haya kwa kutumia viganja vyako vya mkono. Utakuwa unaoga kuanzia katika uso wako mwenyewe taratibu ukiwa unashusha. Sasa wewe utaamua aidha uongee vile unavyotaka, uwe mzuri na uwe mtamu kama ilivyokuwa asali, au pia unaweza ukaoga huku ukiwa umenyamaza kimya. Kwa hiyo haijalishi, kwa sababu nia yako wewe ndio uko unaijua. Kwa hiyo utaoga taratibu kabisa. Kama unahitaji kunukia kama rose water, utasema pia nataka ninukie nikipita watu wanisikie harufu yangu mimi tu, kama ilivyokuwa rose water. Kwa hiyo basi, baada ya kumaliza hapo ya kuoga vizuri kabisa maji yako hayo, utakuwa umemaliza kufanya hiyo kitu yako. Je, unajua ni muda gani wa kufanya maji yako haya kuoga kwa ajili ya mvuto wako? Maji haya utayatumia muda wa asubuhi. Asubuhi muda wote ule kabla jua halijatoka, wewe utaoga maji yako haya. Na hakikisha maji yako haya hauyaogi katika choo. Kuna wale ambao hawaelewi, jamani, huogi chooni. Unaweza ukaoga nje ya nyumba yako kama uko na nyumba, au unaweza kuoga sebreni na baadaye ukaja ukafuta kwa kutumia kitambaa safi na salama. Pia kama wewe mwanamke uko katika siku zako, tafadhali acha kutumia mpaka pale utakapoona siku zako zimekwisha vizuri kabisa. Ndivyo utakavyotumia maji haya kwa ajili ya kuweza kujisafisha vizuri kabisa katika mwili wako ili kuweza kupata mvuto wa hali ya juu. Unaweza ukarudia zoezi hili kwa muda wa siku 3 mfululizo, kwa kila asubuhi ukawa unatumia maji haya, au pia unaweza kuoga siku moja tu na ikawa imeweza kukuonyesha matokeo mazuri na safi na salama kwa ajili ya kuleta mvuto katika sehemu yako. Ndimu hii jamani niliyoionyesha hapa ni nzuri sana kwa ile step ya kwanza. Kwa hiyo lazima uanze step by step. Step ya kwanza ufanye, baada ya kufanya step ya kwanza ndio utakuja kuingia katika hii step ya pili hapa ambayo unaiona hapa kwenye video yangu, ambayo itakufanya wewe mambo yako yawe bulbul, yani uwe na mvuto, nyota yako ing'ae, uonekane kama malkia, upende sana, pia ufikiriwe na uwazo wewe wakati wote muda wote. Hakikisha kama utakuwa una mtu, yani una mtu wako permanent, ukiwa unatumia maji haya kwenye kuoga, usisahau kumtaja jina lake pia. Kwa hiyo ukimtaja jina lake itakuwa urahisi zaidi kabisa kumfikia mlengo ambaye unayemkusudia.
Baada sasa kumaliza kutumia maji hayo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia. Je, unajua kinafuatia nini? Kuna wale wenzangu na mimi wanahitaji pesa, wana wapenzi wa bahiri, hawajui nini cha kufanya. Ubahiri wao utaisha lini? Mtu akiomba 10,000 anazungushwa mwaka mzima, 5,000 tu miaka 5. Sasa je, utaishi hivyo mpaka lini? Basi kama kuna wale ambao wenzangu na mimi ambao wanahitaji pia kufanya vile ambavyo wao wanahisi itakuwa ni rahisi. Unaweza pia ukaoga na ikawa rahisi sana kwako kuweza kupewa mahitaji yako muhimu ambao unayohitaji, au pia unaweza ukaendelea katika step yetu ya ngapi? Ya tatu. Hii ni step yetu ya tatu ambao utachukua sukari yetu ya brown. Pia tutachukua unga wetu wa mchele. Na hivyo ndivyo vifaa ambavyo utavitumia, na pia tutachukua asali. Kwa hiyo tuko na vifaa vitatu ambavyo tutavitumia katika kupata pesa. Jamani, mwanamke pesa eh. Jamani, kuna wale wenzangu na mimi wenye watu wao wa bahiri. Wale wenzangu na mimi wanahitaji kupata huduma. Wale wenzangu na mimi wanahitaji kufunguliwa mabiashara, hata kama ikiwa ndogo ya kutembeza, ili mradi tu iwe biashara. Njia hii itaweza kukusaidia sana. Hakikisha umepata vitu vyako hivyo vitatu ambavyo unaviona hapa katika kamera yangu, ambavyo vitasaidia sana kwa asilimia fulani kuweza kupata mahitaji yako na huyo mtu ambaye yuko bahiri, na ubahiri wake ukaweza kuisha au ukaweza kupungua kwa kutumia vifaa hivi ambavyo unaviona hapa katika video yangu. Je, unajua unafanyaje vifaa vyako hivi? Endelea kuangalia video zangu kama jinsi ambavyo unavyoona hapa. Niko na unga wa mchele, na hapa niko na sukari ya brown, na hapa pembeni niko na asali. Kwa hiyo vifaa vyetu ni vitatu jamani, vinatutosha sana kutengeneza mambo yetu babae. Kwa hiyo sasa kinachofuatia, tunaanza sasa silaha zetu za maangamizi. Tafadhali endelea kuangalia video yangu ili ujue step yetu ya tatu inavyoendelea. Je, unaitumiaje step hii ya tatu kwa ajili ya huyo mtu wako bahiri? Hataki kukupa pesa, biashara hataki kukufungulia. Hebu endelea kunifuatilia ili uweze kujua step ya tatu utaitumiaje ukiwa nyumbani kwako. Subscribe katika akaunti yangu ya Cute Flora, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa namba moja kuona video zangu. Like, comment, share. Tunaona video inakuja. Bye bye.